Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na mutalaa wetu wa somo letu la hadithi, na leo tupo katika babu dukhuli lkhalai wal istitabati. Babu dukhuli lkhalai wal istitabati. Tamam. Lakini kabla hatuja kwenda mbele, turudi nyuma kidogo katika hadithi inayosema, hadithi ya 16 kwenye kitabu changu, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume yujibuhu atayammunu, kunampendeza na kumvutia yeye kuanza kulia, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, wa tarajulihi. Hii tarajuli tumesema kuvaa suruali. Aya, hapo tulienda wrong. Na tarajuli maana yake ni nini? Ni kuchana nywele au kutanda nywele, sawa sawa, eh? Wa tarajuli, na katika kuchana kwake nywele. Mtume alikuwa akichana nywele anaanza kulia, sawa eh? Na hiyo kwenye suruali itaingia huko mbele aliposema fi shanihi kulli, katika mambo yake yote alikuwa akipenda akianza kulia, sawa. Lakini ya tarajuli hapo ni kuchana nywele, sio kuvaa suruali, eh? Hiyo kuvaa suruali, kuvaa na kufanya mengine yote yanaingia huko mbele, wa fi shanihi kullihi, katika mambo yake yote. Tamam. Naam, anasema Sheikh, babu dukhuli al-khala wal istitaba. Huu ni mlango unaoelezea kuhusiana na kuingia wapi? Al-khala, chooni. Al-khala ni chooni. Kumeitwa khala kwa sababu gani? Khala ni jina miongoni mwa majina ya mashaitani ambao wanakaa chooni. Tamam. Na kwa nini shaitani huyo anaitwa khala? Liannahu yatakhalla fihi, sababu yeye huwa anakaa peke yake, anajitenga peke yake ndani ya choo. Kwa hiyo shetani huyo kwa anaitwa khala na anakaa sehemu ile, basi Waarabu wakawa wanaita nini? Baitul khala, wakikusudia kuwa ni chooni, lakini khala hasa au sababu ya kuitwa Baitul Khala ni jina la huyo shetani miongoni mwa mashaitani wa chooni ambao wanakaa huko chooni. Tamam. Wal istitaba, istitaba ni kujitawadha au wengine wanasema kuchamba au kunawa au kuosha zile sehemu za haja, ndio istitaba. Tamam. Anasema Sheikh, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kumepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume alikuwa, kwamba hakika mtume kana alikuwa, idha dakhala alkhalaa, anapoingia chooni, qala, akisema, Allahumma inni, ewe Mola mlezi, inni, hakika mimi, a'udhu bika, ninajilinda kwa kupitia msaada wako, minal khubuthi, kutokamana na majini wachafu wa kiume, wal khabaithi, na majini wachafu wa kike. Mtume alikuwa akiingia chooni anasoma dua hii. Tamam. Muda huo ametanguliza mguu wake gani? Mguu wa kushoto. Sawa. Na yule atakayesoma ikiwa amesahau kuisoma akiwa nje kabla hajaingia chooni na akaisoma ndani ya choo, basi inabidi aisome kwa siri, aisome kimoyomoyo maana yake. Na kwa madhhabu yetu ya Imamu Shafi'i utakuta kwenye kitabu cha Minhaju Talibin cha Imam Nawawi, lakini pia utakuta katika kitabu cha Al-Muharrar ambacho Muharrar ni mukhtasar, yani Muharrar yani Minhaji ndiyo mukhtasar ya Muharrar cha Al-Imam Rafi'i. Wote wamenukuu kwamba dua hii inaanzia na bismillahi Allahumma. Tamam. Kwa madhehebu yetu sisi Shafi'ia tunaposoma dua hii tunaanza na bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Tamam. Akaendelea kusema Sheikh, an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, idha ataitumul ghaita, mutakapoenda kukidhi haja kubwa, fala tastaqbilu alqiblata, na msikielekee qibla, bighaitin, Hapa hii ghaita imekuja kwa maana ya haja. Idha ataitumul ghaita, mtakapoenda kukidhi haja. Sawa, mtakapoenda kukidhi haja. Idha ataitumul ghaita, mtakapoenda kukidhi haja, fala tastaqbilu alqiblata, msikielekee qibla, bighaitin, katika kukidhi kwenu haja kubwa, wala baulin, wala katika kukidhi kwenu haja ndogo, wala tastadbiruha, lakini pia wala msikipe mgongo, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo hicho qibla, walakin, lakini, sharriqu, elekeeni mashariki, au gharibu, au elekeeni magharibi. Tamam. Katika hadithi hii tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba tunapoenda kukidhi haja, tusielekee kibla, iwe ni haja ndogo au haja kubwa, lakini pia tusikipe mgongo kibla. Sawa, tusikipe mgongo. Akasemaje? Walakin, lakini, shariku au gharibu, elekeeni upande wa mashariki au elekeeni upande wa magharibi. Sawa sawa. Sasa wanawazuoni wakasema haya maelezo ya kwanza kuanzia idha ataitumul ghaitu fala tastaqbilu alqiblata bighaitin wala bauli wala tastabdiruha, haya yanawaenea watu wote. Lakini pale aliposema walakin shariku wa gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki au elekeeni upande wa magharibi, kilima hichi kilikuwa kinawahusu watu wa Maka na Madina, kwa sababu wao wakielekea mashariki wanakuwa hawajaelekea qibla, na wakielekea magharibi wanakuwa hawajaelekea nini? Wakielekea magharibi pia wanakuwa hawajakielekea nini? Qibla. Sawa, na wala hawajakipa mgongo. Lakini kwa wale watu wengine ambao kwao wao mashariki ndiyo qibla, na wakisema waelekee magharibi wanakipa mgongo qibla, hadithi hii inakuwa nini? Haiwahusu wao. Kwa hiyo wao waangalie kama kwao mashariki sio qibla, basi waelekee huko, na kama kwao magharibi sio kukipa mgongo kibla, basi waelekee huko. Tamam. Na wanasema hadithi hii hasa makatazo haya yanaingia kwenye nini? Katika sehemu ya wazi, yani mtu kukidhi haja katika sehemu ambayo haijaandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, kwa maana sehemu ambayo sio chooni. Mtu anapokuwa sehemu ya wazi, mapolini, anapokuwa sehemu tu ya jangwani au kwenye makorongo milimani, kwa basi anatakiwa achunge asikielekee kibla wakati anakidhi haja ndogo wala haja kubwa, lakini pia asikipe nini? Asikipe mgongo kibla. Tamam. Lakini katika zile sehemu za wazi lakini katika zile sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, tunakusudia chooni, hakuna makatazo yoyote. Na hilo utalikuta katika kitabu cha Muharrar chini pale kuna hadithi ya Jabir, anasemaje? Na hannabiyu sallallahu alaihi wasallam an tustaqbala alqiblatu, Mtume alikataza kwamba kisielekewe qibla bibaulin, kwa kukidhi haja ndogo. Faraaituhu qabla an yuqbada bi'amin yastaqbiluha, lakini mimi nikamwona Mtume kabla ya kuchukuliwa roho yake kwa muda wa mwaka mmoja, yani kabla ya mwaka mmoja kuchukuliwa roho yake nilimwona Mtume akikielekea kibla wakati anakidhi haja ndogo. Sasa wanawazuoni wakasema fahamalu alkhabara alawwala almufida lilhurma ala alfadai wama ulhiqa bihi. Sawa, wanawazuoni wakabebea hadithi hii, wakaibebea ile hadithi ya kwanza hii ambayo ndio sisi tunaisoma hapa, hadithi hii kwamba msikielekee kibla, fahamaluha ala alfadha, wakaibebea hukumu yake kwamba kilichokatazwa kumbe ni katika sehemu gani? Sehemu ya wazi. Lakini katika sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, kwa maana chooni, haina shida yoyote. Mtu akielekea kibla akikipa mgongo anakuwa haingii katika uharamu. Sawa sawa. Na wakasema wanawazuoni kwa yule ambaye anakusudia wanawazuoni wa madhehebu yetu ya Shafi'i, ukiingia katika Minhaji utakuta ameandika, katika Muharrar pia utakuta ameandika kwamba Yule ambaye atakaelekea kibla katika sehemu ya wazi anakuwa amefanya kitendo cha haramu. Sawa sawa, eh? Unapokielekea kibla sehemu ya wazi, kwa maana unakojua vichakani au kwenye makorongo au katika sehemu tu ya wazi, huku umekielekea kibla au umekipa mgongo, unapata nini? Unapata dhambi. Tamam? Kwa sababu ni kitendo cha haramu, lakini ukiwa ndani ya choo haupati dhambi yoyote. Qala Abu Ayyub, amesema Abu Ayyub, faqadimna Shama, tukafika sisi katika mji wa Sham au nchi ya Sham. Fawajadna marahidha, tukavikuta vyoo, qad buniyat, vimejengwa, nahwa alkaaba, vimejengwa vikielekea upande ilipo Alkaaba. Fananharifu anha, sisi tukakipondoka kile kibla, kwa maana sisi tukakipa mgongo kile kibla. Sawa sawa, hiyo anha, hiyo hei inarudi kwenye Alkaaba, lakini wanakusudia kibla. Alkaaba sio kibla. Kwa fananharifu anha, sisi tukaipa mgongo Alkaaba, kwa maana tukakipa mgongo nini? Kibla. Wanastaghfirullaha azza wa jalla, kisha baadaye tukamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Maana wao walienda Sham wakakuta vyoo vile vimejengwa, na katika kujengwa kwake ile milango ya vyoo imeelekea wapi? Kibla. Kwa maana wao pale wakiingia chooni na wakaielekea ile milango, wanakuwa wameelekea wapi? Kibla. Sasa wakaona bora zaidi wakipe mgongo, sawa, wakaingia katika vile vyoo wakidhi haja, lakini wakavipa mgongo, wakaipa mgongo Alkaaba au wakakipa mgongo nini? Qibla. Kisha baada ya kutoka hapo wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Tamam. An Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, wana ijtihada ya masahaba, ijtihada ya masahaba, na tunaona kwamba hadithi hii ya Abu Ayyub al-Ansari ni hadithi ambayo imetangulia kabla ya hadithi ya Jabir ambayo tumetoka kuitaja hapo, sawa. Hadithi hii ilitangulia, na hadithi pia hii ya kwanza kabisa ya Anas ibn Malik ni hadithi ambayo ilitangulia mwanzo, sawa. Ile hadithi ya Jabir ambayo tumeisoma ilikuja baadaye mwaka mmoja kabla ya kufa Mtume. Kwa hiyo wao hadithi ile hawakuwa nini, hawakuwa wameisikia wala kuipata, na kama angeipata basi ingekuwa nini, ni jambo ambalo lisingewasumbua. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo linafaa, halina shida yoyote. Tamam. Sababu gani? Ni ndani ya vyoo. Ingekuwa nje ya vyoo ingekuwa ni ingekuwa sehemu ambayo ni nje ya choo, sehemu ya wazi, maporini, katika makorongo, ingekuwa nini? Haramu tayari. Tamam. An Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, kumepokelewa kutoka Abdullah ibn Umar mtoto wa Ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie. Qala, amesema Abdullah, raqitu yawman, nilipanda siku moja, ala baiti Hafsa, nilipanda juu ya nyumba ya Hafsa. Faraaitu an-nabiyya, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqdi hajatahu, anakidhi haja yake, mustaqbila shami, hali ya kuwa ameelekea Sham, mustadbira al-Ka'bati, hali ya kuwa amekipa mgongo nini? Qibla, au ameipa mgongo al-Kaaba. Tamam. Ibn Umar huyu ni ndugu yake Hafsa, sawa. Ibn Umar huyu Abdullah ibn Umar na Hafsa ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar mtume ni shemeji yake. Na hapa anasema raqitu, raqitu ni fi'il madhi ya raqa, sawa, kupanda. Alipanda siku moja ala baiti Hafsa, juu ya nyumba ya Hafsa, kana kwamba aliagizwa labda apande, kuna kitu akiweke au kuna kitu akichukue. Sasa katika kule kupanda, katika kuzungusha zungusha macho, akamwona mtume yuko chooni. Na kweli mtu ukiwa juu ya nyumba kwa mtu aliyekuwa chooni na choo ambacho hakijafunikwa juu utamuona, sawa. Sasa Abdullah ibn Umar akamwona mtume yakdhi hajatahu mustaqbila Sham, alimwona mtume wakati ambapo mtume yuko ndani ya choo anakidhi haja yake akiwa ameelekea wapi? Sham. Wa mustadbira al-Kaaba, huku amekipa nini? Amekipa mgongo qibla au al-Kaaba. Tamam. Sasa kupitia hadithi hii wanazuoni wakasema kwamba mina sunna, ni katika sunna hata kama ni chooni mtu ukipe mgongo qibla, lakini ukikielekea qibla pia kwa kuwa ni chooni hakuna dhambi yoyote, Na ni jambo ambalo lipo katika sheria. Tamam. Lakini kinachochukulika nini ni kwamba ni sunna. Tamam. An Anas ibn Malik qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala, alikuwa Mtume siku moja anaingia chooni. Fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, nikabeba mimi, wa ghulamun, na kijana mwingine, nahwi, kijana huyo mfano wangu mimi, yani kijana ambaye yeye Anas na kijana huyo wanalingana katika umri na makamo yao. Tamam. Fa ahmilu, basi nikabeba, ana mimi, wa ghulamun, na kijana mwingine, nahwi, mfano wangu mimi, kwa maana kiumri na kimakamu, mai, aliyekuwa pamoja nami, idawatan, nikabeba nini? Nikabeba mimi na huyo kijana, idawatan mimma, nikabeba chombo cha maji. Idawa ni chombo cha maji ambacho kimetengenezwa kwa nini? Kwa ngozi. Nikabeba mimi pamoja na huyo kijana ambaye kijana huyo ni mfano wangu mimi kiumri na kimakamo. Nini? Idawatan, chombo, min ma'in, cha maji, wa anazatan, na fimbo. Fimbo au wengine wakasema alharbatu saghira, nini? Anaza ni fimbo au wengine wakatafsiri kwamba alanaza ni alharbatu saghira, ni ala ndogo ambayo hutumika pia hata vitani. Sawa sawa. Kuonekana kwamba vile ni rungu hivi au fimbo au kigogo hivi. Tamamu. Fayastanji bilma, basi naye Mtume akastanji bilmai, mwana maarifa hiyo, bilmai, kwa kupitia yale maji yaliyopo katika nini? Katika kile chombo. Tamamu. Kwa maana Mtume alikuwa anaingia chooni, sisi tukambebea chombo cha maji, sawa, akakidhi haja yake, kisha baada ya kumaliza kukidhi haja akatumia yale maji yaliyopo katika kile chombo nini? Kujitoharisha. Tamam. Kwa hiyo katika hadithi hii tunaona kwamba kwenye kukidhi haja ndogo mtu anaweza kutumia maji peke yake, au anaweza akatumia mawe peke yake, au anaweza akatumia mawe na maji. Tamam. Anasema hadithi nyingine, wa an Abi Qatadata Al-Harith ibn Rib'i Al-Ansari radhiyallahu anhu, kumepokelewa kutoka kwa bwana mkubwa huyo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, asishike, la yumsikanna, asishike, ahadukum, mmoja wenu, dhakarahu, dhakari yake, wa huwa yabulu, na hali ya kuwa yeye nini? Anakojoa. Kwa maana mtu anapokidhi haja ndogo, kama ataona kuna haja ya kuishika dhakari yake, basi aishike kwa mkono gani? Kwa mkono wa kushoto, asiishike kwa mkono wa kulia. Wala yatamassah min alkhalai biyamini, na wala asijipanguse au asijioshe min alkhala, uko chooni uko, biyamini, kwa mkono wake wa kulia. Kwa maana mkono wa kulia kule chooni pia hauruhusiwi kutumika katika tahara ya aina yoyote, hasa katika kujipangusa katika zile sehemu za haja au katika kujiosha sehemu za haja. Mtu akitaka utumie mkono wa kulia kule ni autumie katika kuteka maji na kushika maji mkononi huku akijimwagia katika sehemu ya haja na akijisugulia au akijipangusa kwa mkono gani? Wa kushoto. Tamam. Kwa hiyo ni makatazo haya kutumia mkono gani? Mkono wa kulia kwenye kujipangusa au kujisafisha kule katika sehemu za haja. Wala yatanafas fil ina, na wala asipumulie, yani kwa maana asitoe pumzi zake fil inai, ndani ya chombo ambacho ndani yake kuna maji. Sawa. Wala yatanafas fil ina, na wala mtu asipumue, kwa maana asipumulie, yani asizitoe pumzi zake ndani ya chombo ambacho kina maji. Tamam. Sasa hii ibara wala yatanafas fil ina ni masala yanayohusika na katika upande wa kunywa maji. Mtu anapokunywa maji kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aruhusiwi kupumulia, kwa maana kuzitoa pumzi zake za puani zikaingia katika kile chombo ambacho nini anakunywa maji. Ni makatazo hayo. Tamam. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kumepokelewa kutoka Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awaridhie yeye na mzee wake, qala, amesema Marra an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabraini, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam biqabraini, karibu na makaburi mawili. Bao almusahaba ambayo inaonyesha ukaribu yani. Marra an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabraini, Mtume alipita karibu na makaburi mawili. Faqala, akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu waliopo ndani haya makaburi mawili, la yu'adhabani, wanaadhibiwa, hakika wanaadhibiwa. Innahuma la yu'adhabani, hakika waliomo katika haya makaburi mawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi katika dhambi kubwa. Imma ahaduhuma, ama mmoja katika wao, fakana, alikuwa la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri na zile chembe chembe za mkojo. Yani yeye anapoenda kukojoa anaacha mikojo inamwagikia katika miguu yake, katika sawa. Kwa hiyo mafundisho ni nini? Mafundisho ni mtu anapokwenda kukidhi haja ndogo, hasa hasa mkojo, zile chembe chembe ajiweke nazo mbali, sawa sawa, Ajikinge zisimpate zile chembe chembe za mkojo, zikimpata zile atakuja kuadhibiwa kabulini. Tamam. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fakana, alikuwa yamshi bin namima, alikuwa akitembea kufitinisha watu. Tamam. Mtume baada ya kueleza sababu za kuadhibiwa wawili hao, fa akhadha jaridatan ratbatan, akachukua kipande cha mti ambacho ni kibichi. Fa akhadha jaridatan ratbatan, akachukua kipande kibichi cha mti. Tamam. Kipande kibichi cha mti, kwa maana ni mti ambao haujakauka, pengine hasa ulikuwa ni mti ambao uko hai, sawa. Akakata kijipande katika mti huu ambao uko hai, sawa sawa. Kwa fa akhadha jaridatan ratbatan, Mtume fa akhadha, basi akachukua Mtume jaridatan ratbatan, kipande kibichi cha mti, fashaqaha nisfaini, kisha akakipasua vipande viwili nusu, sawa sawa, vipande viwili nusu, kwa maana vipande viwili vyenye kulingana. Tamam. Fagharaza fi kulli qabrin wahidatan, na akakichimbia, sawa sawa. Fagharaza, na akakichimbia Mtume fi kulli qabrin, katika kila kaburi moja, wahidatan, kipande kimoja cha mti huo, sawa. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, lima fa'alta hadha, sawa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini umefanya hivi? Qala, akasema, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda wakanini wakapunguziwa, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda pakapunguzwa adhabu kwa wawili hao, ma lam taibasa, si ndio? Ma lam yaibasa. Tayib, ma lam yaibasa, lakini pia imekuja katika mapokezi mengine ma lam taibasa, Huenda wakapunguziwa adhabu wawili hao, ma lam taibasa au ma lam yaibasa, muda vipande viwili hivi havija nini, havijakauka, sawa sawa. Na wanasema wanawazuoni kwamba wale watu wawili walikuwa ni watu ambao walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu katika umma nyingine ambazo zimetangulia huko nyuma, sawa sawa. Walikuwa ni katika watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, sawa. Ndiyo maana wakaadhibiwa kwa madhambi yale, madhambi ambayo hata wewe Muislamu ukiyafanya leo pia kesho utakuja kuadhibiwa kaburini kwa madhambi hayo. Ikiwa unajiachia chembe za mkojo zinakuingia au zichungi, basi utakuja kuadhibiwa kwa hilo, sawa. Lakini pia ikiwa unafitinisha watu, wewe ndio kazi yako, pia utakuja kuadhibiwa kwa nini? Kwa hilo. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wanazuoni kwamba watu wawili hawa walikuwa hawajakutana na Mtume, sawa, lakini katika zama zilizopita huko walikuwa ni watu ambao ni Waislamu, tamam. Lakini pia katika hadithi hii ndiyo ikachukuliwa sunna ya kuchimbia kipande cha mti kikavu katika makaburi pindi watu wanapozika, sawa sawa. Ile ni sunna. Ni nini? Ni sunna, sio usufi wala nini, maana mawahabi hawachelewi kusema ni usufi.
Wanasoma hadithi juu juu tu, mtu anasoma huyo nduki, sawa, lakini nini? Ni sunna hiyo. Tamam. Wa ila huna ntahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullah.